Yes, hello, habari, karibu sana. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Karibu sana katika darasa letu la leo. Leo tutaangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni za tiba, sabuni ya kuogea aina ya sabuni ya kahawa. Hivyo husika nami mwanzo mpaka mwisho uweze kupata hayo maarifa ili na wewe uweze kunufaika na utengenezaji wa sabuni za tiba aina ya kahawa ili uweze kupata pesa, kwa maana uweze kufungua biashara ya mtindo huo na mambo mengine yaweze kwenda sawa. Sasa hatua ya kwanza kabisa tuweze kupata kutambua malighafi ambayo yanapaswa kutumika au tunatumia katika utengenezaji wa sabuni za tiba au sabuni za kahawa kiujumla, sawa? Kwanza kabisa ni lazima tuweze kuwa na caustic soda kama hiyo hapo, sawa. Hiyo kazi yake kubwa ni kuweza kuunganisha kati ya mafuta na maji, kwa maana ili iweze kuganda, kwa sababu kama unavyojua kule huwa tunatumia mafuta na maji na vitu vingine. Kitu kingine lazima uwe na soda ash kwenye kibeseni iko hapo. Pia lazima tuwe na ungelori au slesi, ni kwa ajili ya kuongeza tuseme kuongeza povu. Pia unapaswa kuwa na rangi kama hiyo. Vitu vingine ambavyo unapaswa kuwa navyo, unaweza kuwa na silicone mold kama hiyo, unaweza kuwa na mafuta ya kutengenezea sabuni, unapaswa kuwa na hydrometer, unapaswa kuwa na mzani, unaona vitu kama hivyo, unapaswa kuwa na perfume. Kwa hiyo hivyo ndio baadhi ya vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo ambavyo ni vya umuhimu sana. Hebu tukaanze kutengeneza au tuanze na hatua yetu ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, jinsi gani ya kuweza kuliendea hili zoezi, sawa? Sabuni yetu ni ya kahawa, kwa hiyo lazima tuwe na kahawa kama hiyo hapo. Nimetumia ya kawaida tu, hiyo kahawa ya kawaida nimenunua dukani. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo tunaenda kuanza kutengeneza. Kitu cha kwanza lazima tuandae kitu kinaitwa caustic soda solution. Tunapozungumza caustic soda solution ni mchanganyiko wa caustic soda na maji, sawa? Kwa hiyo hapo napima caustic soda yangu, then nikatia maji yangu kwenye ndoo ya kutosha tu, then namiminia ile caustic soda ili kuweza kutengeneza caustic soda solution. Kwa maana hapo nikishatia hiyo caustic soda kwenye maji, then nitayeyusha, itayeyuka kabisa, then nitaiacha. Angalizo, wakati unafanya hii zoezi inabidi uvae gloves, pia uvae mawani na maski, sawa? Ili kuweza kujilinda, na kwa sababu hapo huwa inatoa moshi fulani ambao sio mzuri kiafya, na yenyewe huwa inawasha ikikugusa mikononi au sehemu yoyote ya mwili inawasha. Kwa hiyo ikikuwasha, achap, kimbilia maji unawe, inaweza kukaa safi tu. Kwa hiyo hapa naandaa caustic soda solution yangu. Hapo tayari nimeshaiandaa, nitaiacha baada ya masaa 24. Kwa hiyo tutafuata hatua zingine ambazo zipo za utengenezaji wa sabuni za tiba aina ya kahawa. Sasa tokea hapo tutaanza kudozi vitu vyetu ambavyo tunapaswa kuwa navyo ili kuweza kukamilisha zoezi letu la utengenezaji wa sabuni ya kahawa. Mantiki ya kwamba iweze kuwa na uwezo wa kukutakatisha, iweze kuondoa harara, chunusi, au kama ngozi imefifia fifia, imekufa kufa, basi ngozi inapata rejuvenation au inapata ujana wake tena. Sawa? Kwa kitu kama hiko. Hapo nikapima, na hapo sasa hivi napima hiyo ilikuwa ni napima sodium, hiyo ni sless. Ukishapima sless nao utatia kwenye ile caustic soda solution ambayo tulishaiyeyusha ikakaa masaa mangapi. Hakikisha kila unachokiongeza hapa unakuwa unakikoroga ili kiweze kuyeyuka, unaona? Kiweze kuyeyuka hata kwa 90%. Kiasi kwamba tukija kuacha baadaye, baada ya masaa 24 nayo itakuwa imeyeyuka completely au imeyeyuka at least kwa 95%, 90 ngapi. Kwa inakuwa safi. Hapo tunachokihitaji ni vile virutubisho na hizi kemikali ziweze kuumana vizuri au ziweze kuchanganyika vizuri ili iweze kukamilisha zoezi zima la kutengeneza sabuni ya tiba ambayo kweli inatibu. Sio tu sabuni ya tiba jina, no, sabuni ya tiba ambayo inatibu. Kumbuka leo tunaenda kutengeneza sabuni ya kahawa, sawa? Kwa hiyo fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Hapo ambacho nakuja kukiongeza ni sodium silicate. Sodium silicate ina kazi ya kuleta ugumu, kwa maana ukifanya sabuni yetu iweze kuchelewa kuisha, sawa? Nayo pia utaongeza kwenye solution yako. Ukishaongeza tayari usisahau kukoroga. Kukoroga ndio msingi wa kila kitu. Kadri unavyoongeza kitu kimoja, koroga, ndivyo ongeza kitu kingine mpaka pale zoezi lako utakapokuwa umekamilisha. Kama ni mgeni katika channel hii, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Itakuwa vizuri sana. Kwa sababu pia kama upo katika darasa letu lolote lile, darasa la sabuni za tiba, sabuni za miche kawaida, sabuni za maji, bidhaa za nywele, ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar, vijora, usindikaji wa pilipili na viungo, darasa la kashata, unaweza kusema yes teacher Namtike, mimi nipo katika darasa lako fulani, big up. Au unaweza kusema mimi niko mkoa fulani, big up. Hivyo yani inakuwa inapendeza.
Be positive, ujasiriamali unalipa. Hapo tushakamilisha zoezi letu la kuweka vile viuatilifu vingine. Kwa hapo kinachobakia ni kuweza kuweka kahawa yetu ile ambayo ndo dozi. Unaona hapo naweka kahawa katika caustic soda ile solution. Lengo ni kunyonya virutubisho ambavyo vipo kwenye kahawa ambavyo vitakuja kutusaidia katika ufanyaji kazi kwenye ngozi yetu ambayo labda itakuwa ina changamoto, labda ina chunusi au ina viharara au ina sio mapunye mapunye au ina changamoto yoyote ile. Yes, kwa hiyo tutaiacha hapo baada ya masaa 24 nayo, kwa maana unaweza kuacha masaa 24 au masaa 48. Sawa eh? Then ukaja kufanya zoezi ambalo linafuata. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa, hivyo ndivyo inavyopaswa kutengeneza. Sometimes unakuta mwingine anaweka tu kwa juu. Sasa naweza kusema hizo zote ni mbinu, lakini tunapaswa kunyonya tu virutubisho. Makapi huwa hatuyahitaji. Sawa, kwa sababu sometimes makapi mtu atakapokwenda kutumia katika ngozi yake atajifikiaje? Kwa hiyo kitu kama hiko. Yes, baada ya kuacha masaa 48 ikawa hivyo. Kwa hiyo siku nyingine ambayo inafuata tunapaswa kuichuja solution yetu ili tuweze kupata solution ambayo ipo clear, haina makapi makapi. Sawa, hapo chujio zangu au chungio zangu zilikuwa mbili, kwa maana kuhakikisha tu nachuja vizuri. Hata ukipata chungio moja is fine. Unaweza tu kuifiltrate hivyo, alafu baadaye tukapata solution ambayo ipo haina changamoto, sawa eh? Yes, kama hapo tayari nimeshachuja nikakata tu kidumu changu. Usikompliketishe maisha, yaani vitu vingine ni simple. Unapata tu chombo chako cha plastiki unachujia, maisha mengine yanaendelea hapo na fanya fanya, unaona hayo makapi. Sasa kama tungetia yote pap, kwa maana hayo makapi yangekuwa kwenye ile sabuni ambayo tunaitengeneza, sasa unakuta hayaleti picha mzuri. Baada ya kuchuja, tunaenda kupima caustic soda solution yetu kwa kutumia hydrometer ili tuweze kujua, je, hii sabuni ni salama kwa matumizi ya binadamu? Unaona? Kwa hiyo hapa sasa tunazungumzia Baumé range. Baumé range ya caustic soda solution. Kwa hiyo tutapima Baumé range yetu, ile range ambayo inatakiwa na au imepitishwa na wakemia wakuu ndio ambao huwa tunaitumia. Na tunaipima kwa kutumia hydrometer kama hiyo hapo, sawa eh? Kwa hiyo ukishafanya hivyo unaweza kudumbukiza hapo, baadaye ukasoma ikiwa sawa, unafuata zoezi ambalo linafuata, sawa eh? Be positive, ujasiriamali unalipa. Kama huja subscribe, subscribe leo. Kama huja like, like leo. Kama huja share, share leo. Unaweza kusema yes, mwalimu Namtike, nipo katika darasa lako fulani, vitu kama hivyo. Yes, baada ya hapo nikachukua tu mafuta yangu nikaweka kwenye chombo changu, nilichukua tu beseni, then nikaja kuweka na ile caustic soda solution, nikaanza hapo kuchanganya safi kabisa, unaona hivyo. Kwa hiyo karibu sana, tunayo madarasa kule WhatsApp na Telegram ambapo tunafundisha masomo mbalimbali kule. Wanafunzi wanapata connections nyingi nyingi za malighafi yanauzwa wapi, wanapata masomo, unaona, kwa maana vipimo na hatua zile mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo na wewe sasa ukihitaji kujifunza zaidi ni lazima uje WhatsApp, utasema teacher, yes, nahitaji kujifunza zaidi, utafanya vitu kama hivyo. Hapo naongeza perfume yangu, hii sitoweka rangi yoyote ile, sitoweka rangi yoyote kwa sababu nilikosa ile rangi ya chocolate fulani hivi. Kwa hiyo hapo naweka tu hivyo kawaida, alafu baadaye itakuwa safi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kama unahitaji kujifunza zaidi uweze kuongozwa, kwa sababu hii sabuni inaenda kutumika kwenye ngozi ya binadamu. Kwa hiyo usifanye vitu kwa kulabdia, yaani labda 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 labda, fanya kitu kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo itakuwa salama, hata binadamu hatadhurika kwa kiasi chochote. Kwa hiyo unaweza kujiunga na madarasa yetu kule WhatsApp, chukua namba ambayo inatembea hapo 065 34633 6133. Hapo tayari mchanganyiko wangu ushakamilika tayari. Ninachokifanya hapo naenda kuweka kwenye moldi yetu na kila kitu kitakuwa sawa. Yes, hapo naifunga, natia tu kwenye moldi zangu tayari. Hakikisha rojo lako lisiwe zito sana, lisiwe zito kwa sababu likiwa zito kule chini itatengeneza spaces, kwa maana haitajishindilia kiasi kwamba kule chini kukaziba kwa asilimia zote 100. Kwa hiyo inapendeza zaidi ikiwa na rojo rojo ambalo jepesi, ili ukiweka basi inasambaa katika kishimo hiko chote. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Baada ya hapo tutalevel. Ukishaweka tayari unapaswa kulevel. Chukua kitu ambacho ni kina mazingira mazuri ya kuweza kulevel. Mimi nilichukua rola yangu hiyo na level, nikisha level hapo tayari sawa. Nasubiri tu ikauke, then nitaenda kuitoa. Utaona hapo jinsi gani ya kuweza kuitoa. Please usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Unaweza pia kujiunga na madarasa yetu kule WhatsApp. Utasoma masomo mengi sana, labda sabuni za tiba za hizi za namna hii, utasoma sabuni za miche za kawaida, sabuni za maji, vijora, usindikaji. Tuna madarasa mengi sana, bidhaa za nywele. Kwa hiyo karibu sana. Hapo sabuni yetu ya kahawa imeshakamilika. Ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamisi Namtike. Unaona jinsi ninavyoitoa safi kabisa. Matokeo yake ni mazuri sana, kwa maana Hii formula ambayo tumeitumia haina chenga chenga, yani inatoa matokeo ambayo ni sahihi. Mtu akitumia kama na chunusi, chunusi zinaondoka, harara zinakwisha, ngozi iliyofubaa inafufuka, vitu kama hivyo. Be positive, ujasiriamali unalipa. Karibu sana katika madarasa yetu kule WhatsApp, utalipia ada kiasi, then utajiunga na madarasa yetu, utapata vipimo na hatua zote mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Bye.